Vijana, watoto, jambo jambo mara ingine. Nafurahi sana kufika leo hapa mgini wetu Uvira. Mbele ya yote nasema aksanti sana kuona mumekuja wengi kutupokea. Aksanti sana, tupigiane mikono we. Kweli mambo yaliyopita hapa Uvira yalituhuzikisha sana, na ndiyo maana nasema kweli na huruma yote na huzuni wote, nasema nachangia na nyinyi shida hiyo mliopata wakati hivyo vijiji vya Mulongwe, ya Kavimvira, ya Kalimabengi, mambo hayo yalipita hapo, mafuriko yote, nasema ati mimi nachangia shida na huzuni hiyo. Ile toka ilifanyika kweli hakuna kitu ilisha kufanyika, najua hivyo. Mambo yote hapa washefu wote wa mwami wetu waliopita hapa, mwami wa Bavira, mwami ya Bafuliru na meya wa muji wetu wa Uvira, mambo alisema na mambo washefu walisema yote nilikuwa naandika yote, iwe ile ya kuangalia barabara. Kweli ile barabara inaleta haya sana, haya kubwa sana. Barabara kutoka Fizi mpaka Bukavu inaleta haya sana. Sisi kama vile mkubwa wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi alisema ati sisi wenyewe tuangalie mambo ya nchi yetu, tufanye namuna yote sisi peke tuweze kuongoza vizuri nchi yetu, ile wanaita bonne gouvernance, kwani Mungu alibariki nchi yetu, mali yote iko katika nchi yetu, lakini hatuyatumikie vizuri. Kosa ni sisi viongozi, kosa ni sisi viongozi, kosa ni sisi viongozi. Kama vile wanasemaka, kinacho mwanzo kina mwisho pia. Nafikiri wakati umefika ambao sasa sisi viongozi tunapaswa kutubu makosa yote tulifanya, kwa gisi sasa kweli tutumikie raia yetu ya Kongo. Kwa kuona nchi zingine zenye hazitushinde kitu, zenye hazina mali kama sisi, tunaona maisha kule iko mzuri, kwetu maisha ni mabaya. Ile inaitiwa katika Kifransa inatuinterpele, na ndiyo maana mnajua kama toka tulianza vita hii katika société civile, na mwenzangu compagnon de lutte katika wengi tulikuwa nao, meya wa mji wa Uvira ni compagnon wetu, anajua kama vita yetu siku yote ni kutumikia raia, ila mjue kama haiko kila mtu njo ile na iko na ina nia ya kusema kweli watumikie raia. Ni vita kubwa tuko nayo Na hao watu wenye hawapendi mambo yabadilike, ila tutawashinda. Haiko vile? Sie hatupashwe kulomba pesa nje, hatupashwe kulomba pesa kwa FMI, kulomba pesa Banque Mondiale. Hapana, mambo na pesa yote iko katika mugini yetu, ni neno tu ya kuitumikia na kuitumikisha vizuri. Na ndiyo maana sisi katika chama yetu, kama unasoma ile wanaita projet de société, mtaona kama vita yetu ni ile ile tu. Na ukiona mtu kiongozi anayetoka kuchama AFDC ama AFDCA kwenye yupo, utaona kama anapenda mambo yabadilike, ila inatuletea maadui, inatuletea maadui, inatuletea zamiri, ila sisi hatuwezi rudi nyuma, kwani mambo yote pia tunatiaka Mwenyezi Mungu mbele yetu. Kila kitu tunafanya tunatia Mwenyezi Mungu mbele, na tunaiwa kama tutashinda. Kwa nini sisi tuliwezaka kusema ati tunamtegemea kiongozi wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo? Ni kwani wakati alipokelewa katika kiwanja kabambi ya Kabumbu, ile wanaita Stade des Martyrs Kinshasa, yeye akatia mikono juu akasema ati Kongo hii naitia katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Ni kusema tokea hapo sisi tukasema kweli tutatoka katika umaskini, kweli nchi yetu itakuwa nchi kubwa, tutakuwa na jeshi kubwa, jeshi ambalo litakuwa na vifaa vyote kwa gisi likinge nchi yetu, likinge raia yetu. Kwani kwa ngambo hiyo, iwe kwa jeshi, iwe kwa polisi national, tunapaswa kufanya nguvu yote ili tuwapatie vifaa waweze kutuchunga, walete amani, watu watumike, watoto wapate kazi, wamama waende mashambani wafanye biashara, na wababa waweze kutumika, watu wapate matunzo, watoto wasome, na hivyo ndio mpango tuko nao.